Nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe.
Mwanangu, nimefurahi sana kumpeleka mdogo wako shule, na nakuombea Mwenyezi Mungu na wewe pia akutilie baraka ndani yake.
Usijali mama, huo ni wajibu wangu. Kwa hiyo acha tu nitashughulikia kila kitu. Niyo namba? Hello? Ni nani? Samahani mama, ilikuwa simu ya kazi. Sio tutaona baadaye. Sasa mama, tuonana jioni maana muda sasa hivi naona umesonga. So asubuhi njema.
Mwanangu, mmekusikia, kazi njema.
Umbea nataka kukupasha.
Hebu nipashe.
Sikia nikwambie. Kusema ule ukweli kwa nikwambia umbea. Nilikuwa nataka kukupa umbea kuhusu Tuma. Sasa Tuma kimemramba. Kimemramba. Hey, shogangu we. Kusema ule ukweli Tuma kauwakisha moto. Huu moto kauwakisha. Shoga kauwakisha. Wewe wacha tu. Yaani hapa kasha yakanyaga. Nakwambia kasha yakanyaga. Kusema ukweli yeye kayakanyaga. Usikate basi. Kwani usikate nimechoka. Hivi shoga nikuulize ulikuwa unaenda?
Mimi nilikuwa naenda dukani pale.
Wewe.
Eh.
Wacha wewe.
Wacha.
Haya sawa.
Sawa.
Bye.
Bye.
Wala tu usijali shoga.
Sawa.
Haya haya bana.
Nimekuita hapa kueleza swala moja. Nataka utafute kazi kwa ofisi ya Bosi Sule, kwa sababu huyo Bosi Sule ndio tunamhitaji. Kwa hiyo fanya mbinu yoyote ile uweze kufanya kazi kwa ofisi ya Bosi Sule.
Sawa, nimekuelewa.
Ukiangalia hivi hiyo kazi waweza ianza lini? Kwa sababu nataka ufanye mambo yako yote yakuwe sawa, mimi location nitakutumia.
Sawa?
Sawa. Wewe nipe siku mbili tatu alafu nitakwambia. Na inapatikana wapi hiyo ofisi?
We fanya mambo yako, ukiwa tayari nitakutumia location. Sawa mama?
Acha nikusaidie.
Mwanangu, asante.
Karibu twende.
Umesimama hapo, ingia ndani. Ingia kuone ndani huko. Njoo.
Ah, hamna mama, siku nyingine. Kwa leo nina kazi za kufanya.
Sawa basi, kama siku nyingine, wakati wote unakaribishwa hapa nyumbani.
Sawa mama. Kwaheri.
Halo. Nimesikia. Ah! Nitafurahi sana kusikia hivyo. Amfanya vizuri. Ah! Modi wangu basi nitafurahi kabisa kama naambiwa amfanya vizuri. Ah! Ye yuko hapo? Yuko ndani? Yuwasoma sio? Ah, nafurahi mwanangu kusoma akapata akafaulu. Asa basi akitoka asalimie, mwambie mama amekupigia. Ah, sawa. Aya, sawa basi akitoka klasini salimie, mwambie mama amepiga. Ah, sawa basi. Haya, haya.
Asalamu alaykum mama.
Waalaikum salam warahmatullahi taala barakatu mwanangu. Salama?
Salama, tunaona kuna furaha sana.
Ah, mwanangu we nafurahi maana napata simu ya mwalimu kama Modi ya faulu.
Wow.
Ah, furaha mwanangu.
Ndugu yangu amebadilika. Amebadilika sana.
Vizuri.
Sikudhania. Ni sawa basi mama, acha nikajituliza mimi.
Ah, hebu njoo kidogo nakumbuka kitu mwanangu.
Sawa mama. Niambie.
Wajua mwanangu, nimeenda dukani nikanunua vitu, nikafika njiani nikamwona msichana ambaye ako na busara, akanisaidia mpaka hapa nyumbani. Je, waonaje mwanangu? Amenivutia sana huyo msichana.
Uonaje tukenda tukamposa kawa bibi yako?
Lakini mama, kwa karne hii ya sasa mwanaume kuchaguliwa mwanamke sio sawa. Inafaa nijiangalie vizuri, maana wakumbuka msichana alikuwa hapa ndani alikuwa akinifanyia vitimbi hapa. Kwa hiyo kwa sasa japokuwa sika, lakini napinga kwa hilo. Wacha nijifikirie mama, nitakujibu.
Ni sawa mwanangu, lakini vile nilivyomuona ule mtoto kwa busara yake, ningependelea umuoe kama itawezekana.
Ni sawa mama, nitalitilia mkazo. Kwa sasa nikajitulize.
Yaani kaka, bado shike kitabu, wewe kazi tu ni simu. Hivyo ufikiri kama uko homework wewe?
Hatujapewa homework na mwalimu.
Tangu lini?
Leo mwalimu alikuwa ameenda mkutanoni.
Leo nitakusema na dadi wewe, maanake kila siku umezidi niwe na simu.
Basi mimi nitamwambia dadi kwamba mwalimu ameenda mkutanoni.
Eti mwalimu ameenda mkutanoni, awezaje aondoke bila kuacha homework?
So ameondoka bila kuacha homework.
Wewe nitakusema leo haiwezekani.
Mimi nitamwambia dadi ukinisema.
Danora, tumpeza kitambo kwenda swimming. Itabidi tumwambie mama weekend hii tuende.
Ni kweli da Stacy, maana tumpeza kitambo kweli. Alafu sasa hii baba ankuja, itawezekana hii? Pia mimi nitasisitiza hapo. Mbona nimetamani?
Ama tuende kwa baba moja kwa moja.
Sawa pia kwa sababu mimi pia na mazungumzo na baba, kuna kitu nataka nimwambie.
Sawa.
Ah, sawa, acha nimalize tukaongea.
Odi.
Ah, ni wewe?
Salamu alaikum mama.
Waalaikum salam.
Salama, vipi hali?
Nashukuru alhamdulillah, na wewe?
Za siku, huna neno?
Nashukuru alhamdulillah. Vipi?
Leo nakuja kukutembelea.
Karibu nikupokee.
Asante. Habari za siku?
Ni nzuri, labda za kwako.
Nashukuru mama, za kupotea nawe.
Ni nzuri, karibu.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo mama. Mwanangu.
Karibu sana. Haya, za masiku.
Nashukuru mama.
Vipi hali yako, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu nilifika salama nyumbani, lakini nimeona bora nije nikusalimie kwa ukarimu wako ulionifanyia.
Karibu sana, karibu nyumbani, jisikie free.
Asante. Nashukuru mwanangu, kwa sababu saa hii yule mtoto wangu amekuja kuniomba msamaha, yule bibi yake pia aliondoka. Kwa hivyo nimerudi nyumbani nikaona bora nije nitoe shukurani kwako. Nami nashukuru sasa tumeelewana na mtoto wangu, tuko vizuri sana. Alhamdulillah.
Mashallah, vizuri sana. Karibu tena kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Basi ni hivyo tu, ninakuja kukusalimia kwa ukarimu wako ulionifanyia mamangu. Kwa hiyo nitaka kwenda basi.
Ni sawa basi, tutawasiliana inshallah. Heri, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante.
Karibu. Sawa basi, tutawasiliana.
Asante.
Baba, samahani, tuweza ongea nawe?
Chukueni viti mkae. Ambieni sasa mabinti zangu mwasemaje?
Baba, mimi kwa naomba ununue laptop nyingine sababu ile yangu imeharibika.
Sawa mwanangu, ombi lako nimelisikia. Kesho nitatoka niende mjini. Utanikumbusha na asubuhi niende kununulia nyingine.
Sawa baba, nitashukuru.
Na wewe mami?
Baba alikuwa anaomba utupeleke out, tumpesa kitambo kwenda swimming.
Mama. Mwanzo hata nimekumbuka. Inapaswa kesho ujitayarishe nikupeleke shule. Ama kuna lingine mama?
Si ilikuwa ni hilo sababu pia tumpesa kitambo kwenda out.
Basi mkifunga shule nitawachukua nyote niwapeleke out, sawa? Sawa. Nendeni watoto wangu.
Haya baba.
Nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Uliponiita kwa huruma, nilikataa kusikia. Uliponipa ushauri, nilikuona adui. Ulikuwa na maono usiku, ukilia kwa ajili yangu, lakini nilikukataa, nikapoteza njia yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Hakuna kama mama Yani hakuna upendo kawi kuishi, lakini mimi nilikuwa kipofu, nikakuchoma moyo wako wa dhahabu. Leo naomba radhi, nimeona makosa yangu, nimeona upendo wa mke si kama wa mama. Mke anaweza kuondoka, lakini mama anabaki. Naomba nisamehewe, nichukue tena nafasi yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Mama, mama, radhi yako ndio uzima wangu, nirudishe mikononi mwako, nisafishe roho yangu.